Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kenya imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya usafi wa hedhi, wito ukitolewa kwa serikali kurahisisha namna ya upatikanaji wa taulo za hedhi au sodo nchini ili kuhakikisha wasichana wengi ambao hawana uwezo wa kupata taulo hizo hawajipati kwenye changamoto. Catherine Imuraget anaripoti namna kaunti mbalimbali ziliadhimisha siku hii.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya hedhi duniani, kaunti ya Siaya zaidi ya wasichana 200 kutoka shule ya Ojola walipata afueni baada ya kupokezwa sodo na shirika moja lisilo la kiserikali. Wakati wa kutoa msaada huo, washikadau waliozungumza wamesema ukosefu wa taulo hizo umechangia wasichana wengi wa umri mdogo kutumbukia kwenye jinamizi la mimba za utotoni.
The milestone that we have received in terms of sanitary towels today will go in handy to keep the girls in school, to boost their self-esteem, and this will also help reduce teenage pregnancies because they'll not be engaged in dire activities that exposes them.
Na katika kaunti ya Trans Nzoia ni ubunge la Saboti, umaskini umetajwa kuwa chanzo kikuu cha mimba za mapema kuongezeka miongoni mwa wanafunzi. Maadhimisho ya siku hii yakifanyika katika shule ya msingi ya Lukosi, wanafunzi wa kike shule hiyo wamepata msaada wa taulo za hedhi.
Mimba za mapema tumejaribu, at least tumekuwa na cases tatu, tumepeleka Saboti police station, wahusika tu wamepelekwa kotini.
Kwingineko, Taita Taveta, viongozi wa serikali za kaunti na ya kitaifa wametakiwa kushirikiana katika kuhakikisha wasichana wanapata sodo hasa wakati wa hedhi, kwa kuhakikisha fedha zimetengwa katika bajeti kwa kila shule ili kuwanunulia wanafunzi wa kike sodo. Aidha, wazazi wametaja kuzorota kwa uchumi kumechangia mimba za ndoa za mapema kwa wasichana wengi Taita Taveta.
Serikali iweze kutukumbuka kama mtoto wa kike, kwa sababu inatakikana at least wakati wanapopiga mahesabu ya kuwalipia fees, at least pia wakumbuke kuwanunulia hizo pads kwa ajili ya kuavoid ile absenteeism kwa mashule na pia kuavoid wao kuingia katika hizo ngono za mapema, kuingia katika hatari ambazo zinahusiana na kutafuta jinsi ambavyo watapata hizo.
Hatimaye, wanaharakati wa haki za wasichana wameitaka serikali kuyapa kipaumbele maswala ya bei ya sodo wakati wa mgao wa bajeti ujao wa mwaka 2025 2026. Wanafunzi shule ya upili ya Inooro Girls huko Nanyuki pia wamepokea msaada wa taulo za hedhi.
So if our legislatures, our members of parliament would have that in mind and ensure that it's not only tax deducted but also made free.
Catherine Imuraget, KTN.
Mwili wa Hannah Waithera mwana